Naitwa Hassan Mikazi, mwenyekiti wa TAS mkoa wa Morogoro. Tupo hapa kutoa mafunzo kwa vyama vya watu wenye ulemavu na taasisi za watu wenye ulemavu katika mradi wa Fungua Fursa kwa Watu wenye Ulemavu. Mradi huu unafadhiliwa na Voice na unasimamiwa na Chama cha Watu wenye Albino hapa Morogoro. Lengo la mradi ni kuwaelimisha au kuwajengea uwezo asasi na watu wenye ulemavu kuweza kutambua fursa mbalimbali zinazohusu watu wenye ulemavu zilizopo kwa mujibu wa sheria na sera mbalimbali za nchi yetu. Fursa ambazo tunaziangalia ni fursa ya watu wenye ulemavu kupata ajira kwa mujibu wa sheria ya watu wenye ulemavu ambayo inataka watu wenye ulemavu kila mwajiri kwa ajili ya 3% ya watu wenye ulemavu kwenye kila waajiriwa 20. Lakini pia fursa ya kupata mikopo ya 2% kutoka katika halmashauri, mapato ya halmashauri ya kila wilaya. Kwa mujibu wa sheria inataka kwamba kunatengwa 10% ambazo 4 wanapata wanawake, 4 vijana na 2 watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tunataka mradi unalenga kwamba kuelimisha watu wenye ulemavu waweze kutambua kwamba kuna fursa ya 2% waweze kuitumia. Lakini lengo la tatu ni kuwahamasisha watu wenye ulemavu kuweza kushiriki katika mchakato wa uchaguzi ambao unakuja wa mwaka 2020 ili watu wenye ulemavu waweze kupata fursa katika vyombo vya maamuzi katika ngazi za kata, katika ngazi za majimbo na bungeni, ikiwezekana pia na level ya kitaifa kupitia uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kwa semina imewakutanisha vyama vyote vya watu wenye ulemavu hapa mkoani Morogoro na wadau wengine ambao tunajadili kwa pamoja ni namna gani watu wenye ulemavu wanaweza wakazitambua fursa, wakazitumia fursa na fursa zikawanufaisha bila kuwa na vikwazo vya aina yoyote.